Habari ndugu mtizamaji wa Fursa Mia Mia, ni mimi Salum Simba. Leo hii nimeamua kukuletea mada inayosema kuwa kwa jinsi gani unaweza kuwekeza katika ardhi. Leo acha nikupe michongo ambayo watu wengi hawaijui na hela ambazo zimejificha unaweza ukaenda kuzifichua. Nakwambia fursa ambayo ni pekee ambayo leo nimekuletea mezani, nimekusogezea hapo karibu ulipo mtu wangu, ni fursa ya kuwekeza katika ardhi, kununua ardhi na kuuza. Acha nikupe mahesabu mafupi tu ambayo unaweza ukayafanya hata wewe mtu wangu popote ulipo, kama upo Zanzibar, upo Tanzania, bara, I mean mainland there, unaweza ukafanya hivi. Kitu cha kwanza ambazo unaweza ukakifanya ni kutizama una shilingi ngapi. Kwa mfano una shilingi milioni 1 ama milioni 2. Unaweza ukanunua kiwanja chako kimoja ambacho chenye ukubwa wa futi 50 kwa 50 ama ukubwa wa futi 50 kwa futi 40. Kiwanja hiki kitagharimu kama 900,000 mpaka milioni 1.5. Sehemu nyingine unaweza kupata milioni 1,300,000, sehemu nyingine unaweza kupata milioni 1.5. Ila kwa Zanzibar kidogo ardhi imekuwa ipo hali sana, unaweza ukapata eneo hilo, kwa mfano maeneo ya Kibele, ya Tunguu, ya Kidimni, I mean Kitumba, Machui, Mbuzini, like that. Unaweza ukapata maeneo kama hayo ambayo nimekutajia mfano wake, unaweza ukapata kwa gharama ya shilingi milioni 3 mpaka 4. Lakini kwa mainland sana kusudia katika mkoa wa Pwani, kwa sababu Dar es Salaam imejaa brother, huwezi kununua kiwanja hapo. Ina maana tukizungumzia Dar es Salaam utanunua kiwanja kuanzia milioni 10. Kwa hiyo endapo ukinunua kiwanja hiki kwa milioni 1.5 na muda mchache tu, labda ukakaa miezi mitatu ukaamua kukiuza, utakuwa umeingiza 500,000 bure bure, utakuwa umeingiza katika milioni unaweza ukauza milioni 2 ama milioni 2.5. Ujue tu ardhi na thamani kila siku. Sikushauri sana. Kwa mfano ukiwa umenunua gari, na maana ukinunua gari leo milioni 6 utakuja kuliuza milioni 4, milioni 5. Gari kila siku inashuka hadhi, lakini eneo kila siku linapanda thamani. Kwa hiyo fursa ambayo leo nimekuambia ni ya kuwekeza katika ardhi, ekeza katika maeneo. Tafuta pesa ndugu yangu, alafu wekeza katika maeneo. Kwa mfano unaweza kununua shamba, I mean, eneo la heka moja ambao ni mita 70, mita 70 sawa sawa, mita 70 ni urefu ambao sawa na futi kama 330, ambapo kwa viwanja ambavyo tumepiga mahesabu ya 50 kwa 50 au 50 kwa 40, unaweza ukatoa viwanja kama 12 hivi ama hadi 16 na barabara pia ukatoa za mtaa. Maeneo hayo kwa mfano ukiamua kuyauza, ambapo eneo labda utakuwa umenunua kwa milioni 5, mfano milioni 5, milioni 6, na wewe unaweza ukaliuza mpaka milioni 8 unaweza ukanunua, na wewe unaweza ukaliuza kwa mfano unaweza kuuza hilo eneo kwa yani, okay, kwanza tuanze kama umeamua kukata viwanja na viwanja ambavyo unaweza ukauza. Kwa hiyo piga mahesabu, kila kiwanja utauza bei rahisi ya milioni 1.5. Hebu piga maximum kwamba, au viwanja piga minimum, labda umeuza kwa milioni 1 katika viwanja 12 una milioni 12, lakini ukiamua kuuza kwa milioni 1.5 ina maana una zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo imejificha, ambao nakusihi tu ekeza katika ardhi, ekeza katika ardhi, ekeza katika ardhi bro and sisters. Unaweza ukafanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi hawajui kama vinafanyika. Pesa zipo brother, pesa zipo, ekeza sana katika maeneo, pesa zipo ambazo unaweza ukatumia watu wakakushangaa kwa nini unaweza kupata pesa kama hizi. It's me Salum Simba from Fursa Mia Mia, nimekuletea tips ndogo tu na ya muda mchache ambayo unaweza ukaipitia na ikakuingia akilini. Baada hapo uambie ubongo wako kwamba nataka niwe mjasiriamali mkubwa, I'm going to be a big entrepreneur. Inawezekana bro, ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo unaweza ukavifanya na ukafikia malengo. It's me Salum Simba, Fursa Mia Mia. Ciao.